Hatua ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kufutilia mbali operesheni za bodaboda kuzuia maambukizi ya virusi vya corona imezua hisia tofauti miongoni mwa wakazi wa kaunti ya Busia wanaotegemea biashara hiyo kulisha familia zao. Wanabodaboda sasa wanasema kuwa huenda hatua hiyo ikachangia kwa visa vya utovu wa usalama miongoni mwa asilimia 80 ya vijana wanaotegemea kazi hiyo.
Kwa hivyo tungeomba serikali yetu, hizo sheria ambazo mmeweka mjaribu kurudisha chini kidogo, hawa wangwana wa baskeli pia wapate vile wanaweza lipa nyumba zao, kulisha watoto wao, waweze kutafuta kitu kidogo. Jambo la tatu, ningeomba ya kwamba hii Busia umaskini ni mingi, serikali yetu ya kaunti imetukimbia. Tunaomba ya kwamba tafadhali Gavana Ojaamong na timu yako muweze kupeana hawa watoto sanitizers ili wasiweze kutolewa kwa barabara. Hii timu ikisema kwamba ikae nyumbani, wizi itaongezeka, itakuwa mingi.
Tuko watu wa zaidi ya 6,000. Hao watu 6,000 surely watakula nini na watakaa namna gani? Kwa hivyo sisi kama viongozi wa Busia tunataka kuomba serikali yetu tukufu ya kwamba tuangalie vizuri na waweke mikakati sawasawa. Wakati tunatoka kwa barabara tunaingia wapi?
Hii ndio kazi yenye huwa tunapatamo. Hata ukiangalia huku nyuma watu wengi wako, na hiyo ndio mali penye wanapata riziki. Na wote walikuwa wamejitolea kuvaa mask, kuosha mikono huwa tunaosha. So tukiambiwa ya kwamba turudishe nyumbani, kumaanisha nyumba itashinda mtu kulipa, watoto watashindwa vile wanalishwa.